Hilarious. Pengine hicho ndicho ambacho mwingine angeweza kusema kuhusiana na kile kilichotokea katika mechi ya wenyeji Singida Fountain Gate dhidi ya Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi ya NBC kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, ambako Singida Fountain Gate ndiko wanautumia kama uwanja wao nyumbani. Tunasema hilarious ni kwa sababu ilikuwa ni mechi ya kuvutia, lakini ndani yake ilikuwa na kijisehemu cha burudani na vichekesho. Yote inatokana na hali ya uwanja ambayo katika baadhi ya maeneo kulikuwa na matope na maji na kufanya kuwe na matukio ya kuchekesha wakati mwingine bila kutarajia, kwa sababu wachezaji walikuwa wakivaana, mechi tough, mechi iliyokuwa wakitafutana tangu mwanzo wa mchezo. Lakini kuna nyakati ilikuwa ikichekesha kwa sababu mchezaji anaweza akaenda na mpira akajaribu kuupiga, lakini ukawa hauendi kuvuka hata mita moja kwa sababu unaishia kwenye dimbwi na kukwama. Ama wakati mwingine ilikuwa ikifurahisha nyakati fulani kwamba mchezaji anajaribu kutuliza mpira, akitaka kufanya maamuzi, mara anajikuta amepiga mwereka bila kuguswa. Ni kwa sababu ya hali ya uwanja iliyotokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha nchini katika maeneo mbalimbali. Mwanza ilikuwa ni sehemu ambayo ilibahatika kupata neema hii ya mvua muda mfupi kabla ya mechi. Hata hivyo, sehemu kubwa ya uwanja ilikuwa nzuri, ingawa baadhi ya maeneo ndiyo yaliyokuwa yanakabiliwa na madimbwi na matope. Mwisho wa siku ni mechi ambayo Yanga walipata ushindi mnono wa mabao 3-0, na hivyo hii hilarious furaha, burudani na vicheko ilikwenda zaidi kwa mashabiki wa wananchi Yanga ambao mwisho wa siku wamepata ushindi wa mabao 3, pointi 3, wakijiongezea alama pale juu kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kutoka pointi 52 walizokuwa nazo na sasa kuwa na pointi 55, kuongeza idadi yao ya mabao kutoka mabao 49 waliokuwa nayo na kufikia mabao 52. Wafungaji walikuwa ni Joseph Guede aliyeingia kambani mara mbili pamoja na bao safi kutoka kwa Stephane Aziz Ki, bao la shuti la kushoto la mbali lililokwenda moja kwa moja wavuni na kumshinda golikipa Benedict Haule. Ilikuwa vipi katika mechi hii? Mwalimu Ngawina Ngawina wa Singida Fountain Gate, yeye kikosi chake alianza kwa mfumo wa baada ya golikipa ni 4-4-2. Golikipa Benedict Haule, namba 2 alicheza Nicholas Wadada, nambari 3 Amos Kadikilo, wakati katikati mabeki wake wawili wakati walikuwa ni Laurian Makame pamoja na BMS Kano, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Halafu katika viungo wanne katikati kulikuwepo na Khalid Habib Idi, alikuwa na Aziz Andabwile, lakini kulia na kushoto kwenye nafasi za wings, kushoto alikuwepo Dickson Ambundo, wakati kulia kulikuwepo na Mgana Enoch Atta. Washambuliaji wawili vinara alikuwepo Nicola Gyan, lakini pamoja na Habibu Kyombo. Wakati Yanga mwalimu Miguel Gamondi kwa kujiamini kabisa akapanga kikosi chake kwa mfumo wa 3-4-3. Hiyo bila kujali hali ya uwanja ambayo alishaijua itakuwa vipi, lakini mwenyewe alizungumza kabla kwamba uzuri wa uwanja wa CCM Kirumba ni mpana na hivyo unatoa fursa ya mpira kuchezwa vyema na wachezaji wake. Hata hivyo, hali ya uwanja ndio pengine kidogo ilipunguza kile ambacho alikipanga hapo kabla. Mfumo wake baada ya golikipa Djigui Diarra alikuwa kama nilivyoeleza, walinzi watatu, viungo wanne na washambuliaji watatu, katika mpangilio ambao uliohusisha golikipa Djigui Diarra, lakini mabeki wake wa kiasili wakati wote ndio waliokuwa wakicheza katika hii back three yenye wachezaji watatu. Hawa walikuwa ni Dickson Job, lakini Gift Fred pamoja na Ibra Bacca. Wakati katika viungo wanne kulikuwa na Maxi Mpia Nzengeli aliyekuwa kama wingback. Huyu kiasili anafahamika, yeye ni winga wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huwa ni mzuri zaidi kucheza kama winga wa kulia, winga wa kushoto. Goli lake lenye nguvu zaidi ni la kulia, ana kasi, anachenga, ni mbunifu. Lakini siku hii alipangwa kama wingback Maxi Mpia Nzengeli na alitekeleza jukumu lake kwa ukamilifu sana, mgongoni namba 7. Huku kushoto alikuwa Joyce Lomalisa Mutambala, mchezaji mwingine nyota kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye kiasili yeye ni beki tatu, lakini katika siku hii kwenye mpangilio wa kuwa na walinzi watatu, viungo wanne na washambuliaji watatu, Joyce Lomalisa Mutambala alikuwa ni kama wing na wakati huo kama beki. Kwa hiyo ni wing back kama alivyokuwa akifanya Maxi Mpia Nzengeli. Maxi Mpia Nzengeli yeye ni winga kiasili, lakini alikuwa ni wing back pia.
Pindi Yanga inaposhambuliwa anaongezeka katika idadi ya walinzi. Lakini Joyce Lomalisa Mutambala yeye ni beki, lakini alikuwa akicheza wing back, kwa maana kwamba wanaposhambulia yeye anakwenda kucheza kama winga akiongeza mapana ya uwanja. Lakini katika washambuliaji watatu wa Yanga, katikati alikuwa anaonekana Joseph Guede, mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast, wakati kulia alikuwa anaonekana Clement Mzize Walid, mchezaji wa kimataifa wa Tanzania, bwana mdogo mwenye kasi na nguvu, alionyesha kiwango bora sana. Lakini kushoto alikuwa anaonekana Stephane Aziz Ki, mchezaji wa kimataifa kutoka Burkina Faso, kinara wa mabao katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kabla ya mechi alikuwa tayari na mabao 13 sawa na Afisa Salo Feitoto, lakini baada ya kufunga bao hili katika mechi hii akatimiza mabao 14. Lakini katika mpangilio huu kazi ilikuwa kwa walinzi wa Singida ni kwamba Clement Mzize Walid, Stephane Aziz Ki, Joseph Guede walikuwa wakicheza kwa kupishana sana pindi wanaposhambulia, kiasi kwamba wakati mwingine unamkuta Mzize akiwa katika nafasi hii ambayo mara nyingi ndipo alipaswa pengine kuonekana mara nyingi zaidi Stephane Aziz Ki. Alafu Stephane Aziz Ki akionekana wakati mwingine akiwa nyuma ya Joseph Guede pindi wanaposhambulia, lakini wakati mwingine akiwa huku kulia ambako ndiko kwenye makaratasi alikuwa anaonekana Clement Mzize Walid. Hali hiyo ilikuwa inaleta changamoto kubwa katika safu ya ulinzi ya Singida katika kuzuia. Lakini pia kwa Singida kazi kubwa ya kina Ibra Bacca, Gift Fred ilikuwa kukabiliana na Nicolas Gyan na Kiombo ambao walikuwa na kasi sana katika kushambulia kwa kushtukiza mara nyingi katika dakika 90 za mchezo pale walipokuwa wakishambulia, kwa sababu Kiombo alikuwa yeye ndo mara nyingi anaonekana akienda kwa hold mabeki wakati wa Yanga, lakini Nicolas Gyan mara nyingi akiwa nyuma yake, huku kwa pembeni wakisaidiwa katika mashambulizi pamoja na Ata ambaye wakati mwingine alikuwa akiingia ndani kuruhusu beki wake wa kulia Nicolas Wadada kwenda kuongeza mapana ya uwanja, na ndicho alichokuwa akifanya Amos Kadikilo pamoja na Dickson Ambundo, alikuwa kila mara akikutana na Gift Fred. Nini kilichotokea? Katika dakika 20 za kwanza Singida walionekana kutafutana na Yanga, kupishana nao, ndio end to end, bila woga, bila kuamua kusit back na kushambulia kwa kushtukiza. Katika nyakati hizo ni ndipo ambapo Yanga walifanya mashambulizi kadhaa mwanzoni kabisa. Dakika ya kwanza Clement Mzize Walid alifanya jaribio la kufunga lakini mpira ulitoka. Lakini kuna dakika ya 10 na dakika ya 19 Maxi Mpia Nzengeli alikuwa akicheza katika eneo hili kama nilivyotoka kueleza, alipiga mashuti makali mazuri yaliyolenga lango ambayo hata hivyo kwa uwezo mkubwa alionyesha golikipa Benedict Haule akawa amecheza michomo hiyo kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli. Mpaka mapumziko timu zote kwa kutafutana zilikuwa kwamba zimefika kwa kila mmoja, ingawa Singida Fountain Gate kuanzia dakika ya 20 walionekana kana kwamba waliamua ku sit back na kushambulia zaidi kwa kushtukiza. Waliachana na kile walichoanza nacho katika dakika 20 za kwanza za kupishana na Yanga kwenda na kurudi, hususan wakimtumia zaidi Dickson Ambundo kwa upande wa kushoto, lakini pia mara kadhaa wakitumia upande wa kulia kutoka kwa Enoch Ata, huku mashambulizi hatarishi zaidi yakiletwa na Gyan pamoja na Kiombo. Mpaka mapumziko Yanga walikuwa wakimiliki mpira kwa asilimia 56 ambao ni wageni, ilhali wenyeji Singida Fountain Gate wakimiliki mpira kwa asilimia 44. Mpaka mapumziko Yanga walikuwa wamepiga mashuti sita, kati ya hayo matatu yamelenga lango, ilhali Singida Fountain Gate wakipiga mashuti manne, kati ya hayo moja likilenga lango. Katika haya matatu ya kulenga lango, Yanga walipata bao katika dakika 42, bao lililowekwa wavuni na Joseph Guede. Ndio alipata mpira mzuri, alichofanya ilikuwa ni upande huu wa kushoto wa Singida katika kuzuia, wakati ni upande wa kushoto wa Yanga katika kushambulia, lakini wa kulia wa Singida katika kuzuia. Ndipo ushahidi wa kuonyesha vile ambavyo Yanga walikuwa wakipishana sana, kwa sababu Joseph Guede ndiye alikuwa huku upande wa kulia, alipata mpira, alipoupata alichofanya ni kwenda kumkabili BMS Kano aliyekuwa amekuja kucheza mpira huo. Alichokifanya, alimzunguka, alimpiga chenga, akatan kwa kuingia ndani, tunasema ku cut in, na kisha akatumia guu lake la kulia Kujaribu kuukar mpira, kuwa mpira mkunjo ule ambao ulideflect, ulimgonga mmoja kati ya wachezaji wa Singida na kwenda moja kwa moja wavuni. Hiki ninachokielezea, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, bila shaka ulishuhudia na jaribu tu kukumbushia. Kwa hiyo mpaka mapumziko Yanga wanaongoza kwa bao 1-0. Katika kipindi cha pili mambo yaliendelea kuwa kama yalivyoishia katika kipindi cha kwanza, kwa maana kwamba Yanga waliendelea kulishambulia mara kadhaa lango la Singida Fountain Gate, huku Singida Fountain Gate wakiendelea na mpango kazi wao ulioanzia katika dakika 20 ya mechi, ya kwamba wana sit back, wanakaa nyuma kwa kiasi kikubwa, lakini wakifanya mashambulizi ya kushtukiza mara kadhaa. Na kwa kufanya hivyo mara kadhaa Singida walifanikiwa kulifikia lango la Yanga, lakini kutokana na ulinzi imara kwa mabeki wao kina Gift Fred, Dickson Job, Ibra Baka pamoja na viungo wao Khalid Aucho Doctor pamoja na Jonas Mkude Nungunungu, walijikuta Singida Fountain Gate wachezaji wao kina Habibu Kyombo, kina Nicolas Gyan wakipata nafasi walau ya kupiga, inakuwa sio ile ya moja kwa moja kulifesi lango, kulikabili lango la Yanga, kumkabili Djigui Diarra, bali wakati mwingine ilikuwa wanapiga zile wanaita speculative shots, mashuti unapiga 50 kwa 50, huna uhakika linalenga lango ama kwenda nje. Lakini wakati huo Yanga wao walikuwa mara kadhaa majaribio yao wakiyafanya kwa ufanisi zaidi, kwa maana kwamba hawapigi tu mradi kupiga, na ni kwa sababu katika muda mwingi wa mechi, katika hususan kipindi cha pili, mpira ulikuwa ukichezwa katika hafu hii, yani nusu ya pili ya uwanja kutoka upande wa Yanga, kwa maana kwamba ni eneo la Singida Fountain Gate. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake Yanga walipata bao la pili katika dakika ya 66. Bao hili lilitokana na kazi nzuri iliyofanywa na Clement Mzize Walid ambaye alikuwa ameshuka katika kusaidia kuzuia, akaupora mpira karibu kabisa na katikati ya uwanja, lakini akiwa kwenye nusu ya pili, kwa maana ya kwamba kwenye eneo lao. Alipopata huo mpira aliudribble na kisha akampasia Stephane Aziz Ki. Wakati huo wachezaji wa Singida Fountain Gate wakijaribu kurudi kwenda kulinda umbile lao la kiulinzi kuhakikisha wanazuia mpira huu, wakibadilika kutoka kushambulia kwenda kuzuia, maana ni wao ndio waliokuwa wakiliendea lango la Yanga kabla mpira kunaswa na Clement Mzize Walid. Alipompasia Stephane Aziz Ki, wow, nini kilichotokea? Stephane Aziz Ki alipiga ile kitu inaitwa a cracker, a thunderbolt, shuti kali, shuti ambalo halikuwa likitarajiwa bila shaka na golikipa Benedict Haule ambaye alikuwa amekwenda mbele kidogo ya lango lake kwa sababu ilikuwa ni mbali, lakini pia hata wachezaji wa Singida Fountain Gate walikuwa ndio kwanza wako katika movement, katika mikimbio ya kurejea katika maeneo yao ili kujaribu kuzuia shambulizi hili la Yanga. Stephane Aziz Ki hakuwapa hiyo nafasi kwa sababu huo mpira aliopigiwa na Clement Mzize hakuutuliza wala hakutumia hata sekunde kufikiri zaidi, bali alipiga moja kwa moja shuti zuri lililokwenda moja kwa moja wavuni na kuiandikia Yanga bao la pili. Dakika mbili baadaye, sote tunakumbuka dakika 68 Yanga wakaandika bao la tatu. Ni assist, ni pasi nyingine saidizi kutoka kwa Clement Mzize Walid iliyotokana na shambulizi la pamoja la wachezaji wa Yanga katika movement ya pamoja, kupasiana, tunasema a team movement. Mpira uliompata Clement Mzize ambaye kwenye makaratasi kama nilivyotoka kueleza awali alikuwa anaonekana anatoka kulia, lakini katika tukio hili pia alikuwa upande wa kushoto. Alipata mpira akaenda mpaka kwenye touchline, karibu na touchline, badala ya kupiga cross alichofanya alipiga V pass, cutback pass ambayo ilikuwa ni mpira wa kubetua. Bila shaka lengo lake ilikuwa amwezeshe Stephane Aziz Ki afunge kwa goli lake la kushoto, lakini ni katika nyakati ambayo Yanga walitekeleza mpango kazi wa kushambulia kwa usahihi zaidi, kwa sababu walikuwa wamefika wengi katika eneo la Singida kama kuvamia kwa ajili ya kufunga. Wakati huo idadi ya wachezaji wa Yanga ukihesabu katika eneo la Singida walikuwa takriban 6 kulinganisha na Singida wenyewe waliokuwa 4, ambao hii kiulinzi tayari ni tatizo kwa sababu waliwa overload, waliwazidi idadi. Matokeo yake huo mpira Stephane Aziz Ki hakupata hata nafasi ya kupiga kwa goli lake la kushoto kama pasi ilivyokuwa ikijielekeza. Badala yake Joseph Guede akauwai huo mpira na kupiga kwa kichwa safi, kichwa cha nguvu kilichokwenda moja kwa moja wavuni na kuiandikia bao la tatu. Nini maana yake? Mwisho wa siku Yanga wakaondoka na ushindi huo wa mabao 3-0. Lakini mwisho wa siku Yanga walikuwa wamemiliki mpira zaidi kwa asilimia 60, wao wakiwa wageni dhidi ya wenyeji Singida Fountain Gate waliomiliki kwa asilimia 40.
Lakini katika kumiliki huku mpira hakukumaanisha kwamba Singida hawakupata nafasi ya kupiga mashuti zaidi. Ni kwa sababu kipindi cha pili Singida waliongeza mashuti, walipiga mashuti matano mengine, huku kati ya hayo matano waliopiga mawili yalilenga lango. Kumbuka kipindi cha kwanza walipiga mashuti manne, moja lililenga lango. Lakini kipindi cha pili wakapiga mashuti matano, mawili yamelenga lango, likiwamo shuti la dakika ya pili ya nyongeza, dakika ya 90 plus 2 ndio za mwamuzi kutokana na lengo la kufidia muda uliopotea katika muda wa kawaida. Shuti la karibu zaidi kutoka kwa Azizi Andabwile, lakini golikipa Djigui Diarra alilicheza kutoka kwenye mstari wake kabisa wa lango na hivyo kuiokoa Yanga isiruhusu hata bao. Lakini ni wakati huu ambao Yanga walipiga mashuti mengine. Wajua walipiga mashuti mangapi? Dakika zote 45 za kipindi cha pili Yanga walipiga mashuti mawili tu, lakini yote on target, yote kamba. Mwisho wa siku Yanga kwa ujumla wake wakawa kwa kumiliki kwao kwa mpira kwa asilimia 60 wakawa wamepiga mashuti manane, matano yamelenga lango, ilhali Singida wakipiga mashuti 9, yani manne ya kipindi cha kwanza, matano ya kipindi cha pili, jumla 9, halafu yaliyolenga lango yakiwa mashuti matatu. Hapa kinachoashiria ni nini? Ni kwamba mashuti ya kulenga lango Yanga waliyapiga kwa takriban asilimia 62.5, kwa sababu ni tano yalilenga lango kati ya mashuti manane. Kwa hiyo unapata shooting accuracy ya asilimia 62.5. Wakati Singida mashuti matatu kati ya 9, hii ni asilimia 33.333 to infinity, around asilimia 33. Mwisho wa siku Yanga akapata mabao matatu ambayo yanatokana na mashuti matano yaliyolenga lango, ikiwa ni asilimia 60 ya conversion rate kulinganisha na mashuti yaliyolenga lango, lakini ni takriban asilimia 37.5 ya conversion rate itokanayo na mashuti yote ya jumla manane waliopiga. Yani katika mashuti manane Yanga wamefunga mabao matatu. Tatu ya nane ukizidisha kwa 100 utapata conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao wa asilimia hiyo 37.5, around asilimia 38. Hiki ni kiwango cha juu mno cha kubadilisha nafasi kuwa mabao. Singida Fountain Gate walipiga mashuti mengi zaidi ambayo ni 9, lakini yaliyolenga lango yalikuwa matatu na yote golikipa Djigui Diarra aliyacheza. Pamoja na mabadiliko kadhaa yaliyofanyika katika kipindi cha pili, ikiwamo kwa Yanga kuwaingiza Skudu Makudubela wakitoka akiingia pia Mudathir Yahya Abbas, na hiyo ikitokana na kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Khalid Aucho Doctor. Lakini pia kwa Singida kuwatoa katika dakika 74 Khalid Habib pamoja na Enoch Atta na kuingia Kaseke na Kazadi, lakini bado matokeo yaliendelea kuwa mabao 3-0. Wengine pia walioingia walikuwa ni pamoja na kutoka kwa Mkude katika dakika 84 na kuingia Zawadi Mauya. Lakini pia kwa Yanga walikuja kuingia kina Kibwana Shomari na Faridi wakitoka Joseph Guede pamoja na Gift Fred. Yanga wakaendelea kumaintain kulinda ushindi wao wa mabao matatu na kuondoka na mabao 3-0, huku wakiondoka na clean sheet kwenye lango lao. Sasa Yanga wako kileleni. Swali lilobaki ni kwamba je, baada ya Yanga kucheza mechi 21 na kutimiza pointi 55 ambayo ni kiwango cha ufanisi cha asilimia 87, swali kubwa ni kwamba nani kati ya Simba, Azam ataweza kumporomosha Yanga pale kileleni na hivyo kukwamisha mipango yake ya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya tatu mfululizo? Hilo ni swala la kusubiri, lakini ni dhahiri ushindani unaendelea kuwa mkali, mvuto unaongezeka, na hilo ndilo ambalo bila shaka mashabiki wa soka nchini wa Tanzania na wengine walio nje ya Tanzania wanaofuatilia Ligi Kuu ya Tanzania Bara ya NBC kwa msimu wa 2023-24 ndivyo watakavyofurahi zaidi na kupata burudani kutokana wa farasi watatu katika kuwania taji la Ligi Kuu Tanzania Bara. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazila. Bye bye.